Kwa hiyo ili huduma iende spidi, cha kwanza amini umeitwa. Yaani hapo hata aje mtu anafananaje asikutoe kwenye huo mstari kwamba wewe umeitwa na Mungu ni kwa ajili ya kazi yake. Yaani wewe komaa, amini umeitwa na nani? Yaani hata kama hajakujibu leo, amini umeitwa na Mungu. Na makusudi ya mashetani, ukisoma peji ya 114 anasema hawa watu watiwe hofu, waonyeshwe kwamba hawakuitwa na nani. Kwani kilichowafanya watu wamchukie Musa si kwenda akakaa mlimani muda mrefu, wakaamini Musa harudi tena, wakafanyaje? Wakatengeneza ndama, na kilichotokea akawaua. Acheni kudanganywa. Huduma yoyote inayokwenda speed inategemea mtu anamwaminije. Watu anawadanganya, wanamwamini Mungu anawadanganya, hawamwamini Mungu anawadanganya. We, hakuna mtu anayemwamini Mungu akakosa maisha, hayupo, hayupo. Kwa hiyo mazingira ya huduma yanategemea sana mtu anamwaminije Mungu. Kiwango anachomwamini Mungu ndicho kiwango kinacholeta majibu. Jambo la pili, jambo la sasa, karamu. Nunueni karamu wanangu, nunua karamu wenyewe mnaleta. Anasema jambo la pili, lazima mjazwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu, kwanza mjazwe nguvu, nanyi mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mkishapokea nguvu ndio mnaweza mkawa mashahidi. Siri ya neno witness iliyoandikwa pale lina maana hii, hamtaweza kuongea msivyovijua. Ili Biblia hili hamjaliandika ninyi, limeandikwa na yeye, yeye ndo anajua. Haya, nikimwambia mtumishi fulani atanielewa. Sasa mkijazwa nguvu ndo muda mnaweza kufanya vitu wonderful. Na nguvu sasa, unajua ninyi mnaamini kwamba Roho Mtakatifu atakuja ingia vaa. Nguvu mliobeba ni ile anointing ya kila wakati, unawekea mkono na Baba. Ndio maana nawaambiaga ukitaka kwenda mbali kwenye huduma, ukishakuwa na baba wa kiroho usimalize mwezi miwili hujarudi kwake, kama ni karibu. Usiacha ujinga huo, huo ujinga acha. Maombi ya leo ya baba yako sio maombi ya kesho ya baba yako, yana utofa. Kwa hakikisha unapata muda mzuri, unakwenda mnampiga story na yeye, madam unajua ndo baba yako, unapiga story, unamsimulia unachokitaka, na yeye anakuambia mwanangu hapa hivi hapa sikubariki hivi, nitakubariki hivi. Ninyi mnaweza mkae hapa mjioni kama mna nguvu, ila siku mkitawanyika, mkimaliza darasa mkaenda, ndio unasema mimi ndo nanyosha mikono watu wanapona kweli. Ni wewe, sio mwingine, ni wewe, ni wewe. Hilo jambo la pili, lazima msikubali kufanya kazi ya Mungu bila nguvu. Biblia inaandika maneno magumu sana, nikiwasomea hapa mtashangaa. Biblia inasema kadhalika naye Roho utuombea kwa kuugua kusikotamkika. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Anasema anayeomba ni nani? Sasa kama huna roho, nani ataomba? Kwa ni lazima mjazwe roho, kwa sababu kuna mazingira mengine sisi maneno yetu hayatoshelezi kumsikilizisha Mungu ukweli wetu, ila Roho Mtakatifu maneno yake yanatosheleza. Kwa lazima mjitahidi, hakikisha mna nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikafanya vitu. Wewe usifanye haraka kutoka mbele ya baba yako wa kiroho. Subiri akwambie nenda. Akishakwambia nenda, funga vizigo, nenda. Hata sipokupa hela, amekupa nguvu. Msifanye huduma bila kupokea. Usikubali kufanya huduma bila mtu anatamka neno la nenda na mkono wa Mungu wangu uende nao. Usikubali. Usikubali. Jambo la tatu la msingi hasa kwenye kuendesha huduma ni la msingi hata kwenye biashara. Ninyi najua mnaweza mkawa na wake wanafanya biashara, sawa eh? Kwenye biashara hili linafanya kazi ndo linaletaga matokeo kwenye biashara hili. Mkae mahala pamoja, kuweni na eneo Yaani unapoamka asubuhi unaenda hapo, uwe na pa kuamkia, maanake uwe na allocation of work, uwe na kanisa. Wengi mmekaa na mimi eh? Nikiamka asubuhi naelekea wapi? Church, nakuja kuketi. Uwe na mahala ambako ndo kanisani. Sasa usipende kuzurura. Mungu hatunzi wazururaji. Nawaambia leo, Mungu hatunzi wazururaji. Mungu yuko hivi, sikiliza. Mungu akishagundua unaamka asubuhi unaenda kazini, kazini kwake ni wapi? Kanisani kwake. Anachokifanya ni cha ajabu, analeta matunzo hapo hapo. Akishakujua unatoka asubuhi unaenda kwenye shughuli zako, alafu unarudi masaa mawili. Mungu halipi, anataka ule kwa jasho lako. Utaanza kujihangaikia wewe. Ndio maana nyote hapa mmenawiri na kupendeza. Unajua ni kwa nini? Analeta fedha mikononi mwangu za kuwalisha ninyi, kwa sababu hamna mnachokifanya, mmekaa kumsikiliza. Ila mkitaka zikose, amka asubuhi, nenda kwenye ajira, amka nenda kwenye ajira, nenda kwenye ajira, haziji. Mmeanza kujitumikia, hawatumikii tena. Sasa hii ni siri kwa wachungaji na wafanyabiashara. Ukifungua duka ukaanza kuzurura, duka unaliacha limefungwa, wateja hawa. Kwa hiyo makanisa yenu yasifungwe milango, kubaki wazi.
Kabisa. Amen.
Ukishaamka asubuhi, wahi wapi? Kanisani. Biblia inaandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume inasema wakadumu mahara pamoja wakimega mkate na kusali. Kwani hapa mnaomba mara ngapi kwa siku? Mara nyingi utamwona mtu mmoja anatoka peke yake anakuja madhabahu anaomba moja. Sasa hivi kungekuwa hatukai humu ndani, mngekuwa mnafanya hivi vitu? Mungekuwa mshindi humu ndani. Huo muda wa kuomba kila wakati ungekuwa nao. Wewe unapokuaga Chunya kule hujashinda kanisani, unakujaga madhabahuni kupiga magoti, muda huna. Mungu analipa wanaokaa sehemu.
Moja.
Sasa kuna watu wanasema bishop anatajirika. Wewe, mimi nakaa kanisani. Anapiga mahesabu, anaona muda wako unautumia kwake, kwa hiyo anakuletea watu. Msiondoke mahali pamoja. Haya, mnasema mimi naenda kushuhudia Mbezi, naenda kushuhudia kwa wewe. Tengeneza timu waende, wewe baki wapi?
Kanisani.
Toka uone. Kanisa litadorora. Ndio maana unakuta makanisa ya watu yamedorora kwa sababu hawakufuata kanuni ya mitume ya kukaa mahali pamoja. Haleluya. Kuna mtu anapata kitu?
Amen.
Kuna kitu mnapata wanafunzi? Ehe, jambo la nne la msingi sana, vinavyopatikana kwenye kazi ya Mungu anavyovileta mule wote mule. Haleluya. Hiyo ni siri kubwa ya kanisa, kwamba kinachopatikana kwenye kazi ya Mungu sio cha kwako peke yako. Acha uchoyo. Matendo ya Mitume sura ya 6 inasema hivi, na Matendo ya Mitume sura ya 4 wanasema hivi, walikuwa na vitu vyote, vitu vyote shirika. Ikitokea kati yenu, yani zimeletwa sadaka milioni 1, milioni 2, usizile mwenyewe. Toa maendeleo ya kanisa, toa 20,000 mpe Marima, toa 10,000 mpe Makoka, mpe nani Jonathan, Jeremia. Matokeo yake wale watu wanaendelea kumwomba Mungu alete. Kinacholeta shida, wachungaji mnakula pekee. Biblia imeshatoa formula, inasema walikuwa na vitu vyote. Ndio maana vitu vikiletwa hapa, sadaka zikiletwa, vinanunuliwa vyakula, tunakula wote, umeme unatolewa wote, wengine tunanunua hichi tunampa, tunanunua hichi tunampa, unampa hela atume kwa wazazi, mpa hela atume nyumbani. Sasa ile inamfanya huyu akuombee, anafanya huyu aombe. Ndio siri ya huduma. Mitume kila walivyopata vitu walikula pamoja.
Pamoja.
Ndio kitu mnachokiona hapa kanisani kinafanyika, siri vitu pekee.
Peke yako. Amen.
Kwa sababu watu wanakuta majina yote, yule anakuwa vitu vya kanisa vikishakuwa shirika, watu mnakula pamoja. Mungu haachi kuleta, kwa sababu waombaji wanakuwa ni we.
Ni wengi. Amen.
Amen. Kuna mtu amenielewa kidogo? Kuna mtu ananielewa kidogo? Ehe. Jambo la tano. Jambo la tano, watu muwe waombaji.
Mchungaji muhusika wa kanisa, usishinde kanisani umekaa bila kuomba chochote. Biblia inasema wakadumu mahala pamoja, wakimega mkate na huku wakiomba. Ya, lazima mchungaji uwe muombaji mwenyewe. Ukiwa muombaji alafu ukawa mchoyo, Mungu haleti vitu.
Kabisa baba.
Haleti, kwa sababu akivileta vinaenda wapi? Vinatumiwa na nani? Lazima uwe muombaji. Omba. Anasema wakadumu mahala pamoja, iko kwenye sura ya 4 hiyo Matendo ya Mitume, wakiomba na kumega mkate. Jambo lingine, dumisha fundisho. Watu watakuja kwako kwa ajili ya kutaka. Usidumishe kwenye miujiza. Miujiza atakuja baada ya watu kubadilishwa na fundisho.
Amen baba.
Fundisho linabadilisha mtu, linamtoa kwenye ujinga na mleta kwenye ukweli. Kwa hiyo hata ukimwombea ameshalipokea fundisho, mambo yanaenda speed. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuna karamu. Mkileta ukaramu nitakuwa nawaandikia vizuri, japo ninatamani tupate ubao mzuri zaidi. Ehe, jambo la saba. Menda la saba eh?
Ndio baba.
Watunze wazee wanaokuja ibadani kwenu. Wazee mnawajua?
Ndio.
Wazee mnawajua?
Ndio baba.
Wazee walioko makanisani wapeni nafasi. Wapeni.
Nafasi.
Wewe anaweza kaa mzee, mtu mzima, hata Biblia hajui, ila maisha aliyoyaishi muda mrefu ni shuhuda kwa Mungu. Ndio maana Biblia imesema wazee waheshimu kama baba. Hao wazee hawa wanaweza kukutetea popote. Wana watu wanajua nao huko serikalini. Wana watu, kuna wazee wana viwanja havina kazi, watakugawia bure. Umepata karamu? Amen. Ubarikiwe sana. Hizi zinaonekana kama za mbinguni hizi. Tumefika namba 7. Wazee watunzwe. Tunza wazee. Tunza wazee walioko kanisani kwako, watunze. Usikose kuwatunza, kwa sababu usipowatunza wazee hawa, kinachotokea ni kitu cha ajabu sana. Yaani kitakachotokea ni kwamba utajikuta wewe huna watu wenye hekima kubwa kwako. Utakosa watu wenye hekima. Matokeo yake sasa, kuna vitu hutovipata. Kuna vitu hutovipata kwa sababu hawa wazee hawa huwa wana siri zao. Na kuna wengine wameitwa na Mungu muda mrefu ila walipuuza. Sasa katika kupuuza kwao, wakikusikia unaongea, wanakuambia siri ambazo walipewa na Mungu. Ndio maana unakuta wazee ndio walikuwa wanaamua Israeli. Israeli unayoiona Israeli na wakina Musa hawa walitegemea wazee. Kwa wazee watunzwe sana. Wazee wanaweza kukuokoa mahala ambako hujui nitavukaje hapa, alafu wazee wakakuokoa. Wazee hao mnaowaona wazee hao wakakuokoa hapo mahala na ukajikuta uko sawa na unaendelea na vitu vyako. Jambo la 8, namba 8, ambalo ni la msingi sana kwenu. Wanawake wapewe nafasi. Kanisa la sasa, haleluya, si mnataka kwenda spidi?
Amen baba.
Wanawake wapeni nafasi. Mnafahamu kabisa 90% ya wanaokuja makanisani ni wana.
Wake.
Wapeni uongozi wa juu, wanakokota wanawake wenzao. Ndo kina Fibi. Mnafahamu aliyeleta marashi yenye gharama kwa Yesu ni Maria Magdalena. Umenisikia? Ni wambea sana wa mama, lakini sasa kupitia maneno yao unajenga vitu vikubwa. Ni waombaji wazuri, Wakikwambia hiki sicho, kiache.
Kabisa.
We ni mchungaji, kiache. Chunguza anakisema kwa hila, kwa wivu, kwa nini. Ukiona amekisema kimungu, kifate. Na ndio maana wachungaji wengi wamerudi nyuma, wamedorora makanisa yao, si kwa sababu walitaka, waliwapuuza wanawake. Wana uwezo wa kulijenga kanisa na wana uwezo wa kulivunja. Be careful on that. Jambo la tisa ambalo nataka kulisema hapa, fanya uinjilisti. Fanyeni uinjilisti. Una vitu vingi, kuna mnao kwenda nyumba kwa nyumba, kuna mna. Sasa hii kwa nyakati hizi, anzisheni kitu kinaitwa media team. Kanisa lako liwe na media. Kama mchungaji wako au kama ni wewe mchungaji hujafikia kiwango cha kuwa na vyombo vikubwa, makamera manini, hujapata uwezo wa kupeleka vipindi kwenye TV, pushi sana kwenye mitandao ya kijamii huduma yako. Watu hawapatikani mikutanoni tena siku hizi, wanapatikana mitandao.
Mtandao.
Pushi sana, yani kila ka fundisho kako peleka wapi?
Mtandao.
Pushi kwenda mtandaoni. Usipopushi kwenda mtandaoni utasali pekee. Kwa mfano, wewe umetoka mtandaoni, si ni kweli? Wewe umetokana mtandaoni, wewe umetokana mtandaoni, si ni kweli? Wewe umetokana mtandaoni. Mnaona hiyo kitu? Kwa hiyo uinjilisti wa sasa, hakikisha vitu vinapushiwa kwenda wapi? Pushi sana. Mimi napushi sana. Mimi nakaa kwenye kioo cha skrini masaa. Usizani mimi nafundisha tu, nafanya uinjilisti, ndio maana unaona watu wanakuja. Halo.
Amen.
Ye, huu ni uinjilisti, kwani umekujaje?
Kabisa.
Si nimefundisha na pushi sana vitu mtandaoni. Ndio maana unakuta ninyi nawaambia kaeni kwenye vyoo, watu wa media waende. Iko hivi, mkishakuwa watu 15 kanisani, 15 mnaojua Biblia. Biblia mnaijua watu 10 na ngapi?
15.
15 mnaojua Biblia. Mkishakuwa watu 15 mnaojua Biblia, lazima kila mtu awe na muda wa kwenda live. Haleluya. Imagine watu 15 mmeenda live 15. Alafu watu 15 wote mmeenda live, au umerekodi kitu chako umepeleka mtandaoni. Watu wawili wamekuona wametaka kuja ibadani siku moja. Watu wawili wamemuona Makoka wametaka kuja ibadani. Watu wawili wamemuona Jeremia wametaka kuja kanisani. Watu wawili wamemuona yule. Hapa tuko 10 na ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Watu 9. Maanake watakuja watu 18. Haleluya.
Amen.
10 na wakija watu 18, Jumapili inayofuata hawa 18 nao wakamwambia wengine wawili au mmoja mmoja.
18.
Ndani ya mwaka mmoja mna mega church. Mega church. Hamuna kanisa dogo tena.
Kabisa baba.
Ndio maana mnakuta mara nyingi hapa kanisani nasisitiza, nendeni. Unaweza ukaenda live miaka miwili au mwaka mmoja bado watu hawajaanza kuja, ila mwaka wa tatu wataanza kuja. Na sio kila fundisho mnalopeleka mtandaoni kiuinjilisti litaleta watu. Mengine mmoja tunaweza kuleta watu wa kutosha. Kwani nimefundisha mangapi mpaka unakuja kwa? Si usikilize moja tu ndio likakuvuta.
Kabisa baba.
Ndio maana tunawaambiaga kanisa linahitaji uinjilisti, na ndio maana mitume kila siku walidumu kwenye fundisho. Na Biblia inasema walipodumu kwenye fundisho, wakifanya uinjilisti mara kwa mara, watu wakaongezeka na Mungu akalikuza. Mungu aleti watu iwapo mchungaji umefunga.
Mdomo.
Ni lazima watu wasikie neno unalolihubiri, na njia pekee sasa hivi ya kuhubiri ni kwa njia ya nini? Medias, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram na Twitter na kadhalika na kadhalika. Amen.
Amen.
Ni makosa kuona wewe una simu ya rununu hauposti masomo yako. Wewe nataka kila mtu ajue hiyo. Hiyo ni siri ya kuongeza kanisa.
Amen.
Ukigundua wewe huna nguvu ya maneno bado, chukua baba yako yule ambaye ana nguvu, posti vitu.
Yeah.
Yaani usimalize siku hujaposti hata kimoja. Yeah. Usimalize siku hujaposti. Kama unaona wewe huna content leo, Nenda kwenye hazina ya yule baba yako ambaye unatumika naye sasa, kwa sababu kufanikiwa kwa yule baba ndo kufanikiwa kwako. Siku ukiwa huna spika atakupa, siku ukiwa unaumwa atakusupport. Kwa hiyo ukiona wewe una content za kuposti siku hiyo, nenda kwenye hazina yake, kwenye benki yake, kule kwenye akaunti yake, chukua kule, peleka. Ndio maana nawaambiaga hapa nyote, sitaki kuwaona mnahubiri kwenye akaunti yangu. Nataka kila mtu ahubiri kwenye akaunti yake.
Ya
Kwa hiyo kadri mnavyopeleka mafundisho yanakwenda. Mitume walikuwa na hiyo kanuni, kila aliyefika kwao apeleke
habari.
habari. Bwana asifiwe. Jambo la 10 la msingi sana hili ni la msingi sana na hili linaweza likaleta matokeo chanya. Msiwe waoga, acha woga, acheni woga. Asante. Acha yeyote anayetaka kuendesha kanisa spidi, jilinde na nini?
Na uoga.
Ukiwa mwoga vitu haviendi. Amen. Jifunzeni. Biblia inaandika inasema hivi, nao mitume wakawaambia viongozi wa makuhani, tuliache neno la Mungu tuwafuate ninyi, hatutaacha. Amen.
Amen.
Msiwe waoga. Huduma iendeshwe kwa woga. Ngoja nikupe siri. Kuna wakati wengine wakiogopa, wewe ukathubutu ndo unatobo.
Ndio natoboa kabisa.
Mimi waliposema corona itaua watu, ai, ndo nikasimama mbele nikatoboa. Mimi nimetobolea wakati wa corona, watu nilikuwa nawaombea wakati wa corona na hakuna aliyekufa na hakuna aliyeugua. Wengine wanawaletea na sanitizer, wengine wanaletea na vile vinini vile vinini vya kuvaa vile. Mimi hivyo sipo. Na nikatoboa. Acheni uoga. Mitume hawakuwa waoga. Na ndio maana walikuwa wanaweza kusimama mbele za maraisi, mbele za viongozi, wanawakemea. Sasa isifike sehemu wewe unamjua Mungu alafu unaogopa kumkemea kiongozi. Hapana. Kina Daniel hawakuwa waoga. Kina Paulo unakuwa unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 anasema akamwambia Bernike na Agripa, haogopi. Acheni uoga wanangu. Msitende uoga kwenye dhambi, msiwe waoga kwenye haki. Jambo la 11. Jambo la 11. Wajue unaowahubiria. Kwamba je, hawa wasaidizi wangu wajue wahudumia. Wajue unaowahudumia. Kwa nini? Kwa sababu ukishakuwa na kundi la watu 10 mpaka 30, lazima ujue waliojaza roho ya Mungu ni kina nani, wakusaidie kazi. Usifanye kazi ya Mungu pekee, acha. Matendo ya Mitume sura ya 6 inaeleza kitu kimoja kwamba kulikuwa na manunguniko sana. Alafu mitume wakasema hapana, wateuliwe watu wengine waliojawa. Ndio wakampata Stefano, wakampata Filipo, sura ya 6 Matendo ya Mitume. Wakampata Filipo na kina Stefano wote wakapatikana hapo. Nini maana yake? Kwenye kundi la watu ulionao, uwe na watu ambao unawapa ukweli wote na waweze kufanya kazi kwa niaba yako.
Ya. Amen.
Usifanye ibada peke yako. Yaani wewe ndo mhubiri kila Jumatano, ndo mhubiri kila Jumapili, ndo mhubiri kila... Hapana. Toa nafasi kwa watakao urithi nafasi yako. Kuna vitu vingine vinawakosti kwa sababu hamjawapa watu nafasi waonyeshe vipawa vyao.
Ya.
Kanisa linakuwa watu wakiwa huru kufanya vitu vyao. Mfano kama hapa ni mimi nimewapa uhuru, mfanye mnavyojisikia. Sioji mtu anavyohubiri. Naweza nikapita nikasikiliza ulichokihubiri nikaona hiki kiko sahihi, hiki amekosea mtoto, anatakiwa aelekezwe. Na hatuwezi kujua udhaifu wako mpaka umefunguka, ndio tutauona udhaifu wako umekaaje. Jambo la 12, jambo la 12 la msingi sana. Jambo la 12, uwe mtoaji we binafsi, yaani usiwe mnyimi. Hii ni tofauti na ile ya ushirika. Uwe mtoaji, yani vya kwako usivione.
Sasa kuna vile vitu vyako binafsi vya kwako, nyumba zako, gari yako, mavazi yako. Let have a time to give others. Amen. Ndo navyoishi. Namba 13, weka akiba. Weka, usile hela zote ulizozipata. Gawa, lakini tunza akiba, ndo itakusaidia wakati wa taabu. Utatoka kwenye kudhalilika na kupata shida. Jambo la ukisoma kitabu cha Matendo cha Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 17, anasema na uagize wale matajiri wa ulimwengu huu wawe matajiri kwa kutenda mema, huku wakitoa vitu vyao kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini wajiwekee akiba. Jambo la 14 ambalo ni la msingi sana, jambo la 14 hili nalo ni la msingi sana. Soma sana, soma sana, kuwa na vitabu vingi, soma sana, usikose kusoma sana. Ukisoma sana unaongeza ujuzi na unaongeza maarifa. Amen. Soma sana, we ni mtumishi wa Mungu, soma Biblia sana, tumia muda wako kujifunza, elewa jinsi ya kuapply kwa watu. Soma sana. Jambo la 15 ambalo naliweka liwe la mwisho, jambo la 15 hili ni la msingi sana, ninaliishi hata mimi, muhimu sana ulifahamu. Usiseme ambacho Mungu hajakwambia,
Amen.
sema ulichoambiwa, sema ulichoambia. Mwisho wa mambo 15 ya msingi sana ni hapo yako, na mengine ni mengi nimeyasema kule TikTok, unaweza ukayapitia. Haya ni mambo nyeti sana. Amen. Nawapenda sana, mbarikiwe.